Nilikuwa najiuliza, nauliza baadhi ya mapadri fulani kwamba hivi Yuda alikuwepo wakati Yesu anawaosha mitume miguu? Wengine wakasema Yuda mbona alipopewa tonge alishaondoka. Alishaondoka yeye. Wengine wakasema sasa lakini mbona Yesu kuna sehemu alisema si nyote mlio safi? Manake mmojawapo alikuwa mchafu, huyu ndio Yuda, alikuwa si safi. Lakini inaonekana kwamba Yuda alikuwepo wakati Yesu anaosha miguu. Hebu wanateolojia mtuambie vizuri, Yesu alikuwepo wakati wa kuoshwa miguu au alishaondoka kwenda kutafuta pesa ya kumsaliti? Lakini inaonekana kwamba Yuda alikuwepo walipooshwa miguu, kwa sababu sasa Yesu si aliwaosha watu 12 au 11? 12. Nyie mlikuwepo? Mnasema aliwaosha watu 12, mlikuwepo? Mlimwona Yuda alikuwepo naye? Yuda inawezekana aliondoka, lakini wanasema kwamba aliwaosha mitume 12. Kwa hiyo Yuda naye alikuwepo. Sasa kama Yesu alimuosha miguu Yuda ambaye alijua kabisa huyu atanisaliti, lakini akamuosha miguu. Sasa wewe padiri, kwa nini umnyime mtu Ekaristi takatifu eti kwa sababu uligombana naye hapo nje? Mwenzako Yesu alisalitiwa kabisa, yani atauawa. Wewe mmegombana tu alafu unamnyima mtu Ekaristi. Mapadre, tuache tabia hiyo. Tutoe huduma kwa watu bila ubaguzi wowote, na hasa yule uliyegombana naye umpende zaidi na umpe huduma za kiroho bora zaidi.